Baada ya kushtuka kwenye moto akala taruki na atokaje? Kutokana na moto mlangoni kuna moto kote umetawala. Sababu studio ilivyo imeweka masponchi yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mlangoni kwa hiyo huwezi kutoka, moto mlangoni kote umejaa moto.
Kwa ajili ya soundproof.
Kwa hiyo akapiga kelele akatokea juu ya bati.
Mm.
Watu kuja kumsaidia wamemtolea juu ya bati bwana Mushizo.
Mm.
Mimi mwenyewe pia na imani hiyo kwamba shiriki inaweza ikawepo kwenye ile jambo, kwa sababu mimi nilipokuja kumwangalia Mushizo narudi zangu nyumbani, pia nilipata ajali
Mm. Mm. Okay.
njiani. Nilipanda pikipiki bwana, nimeshafika kafeli breki, nataka nivunje mguu. Pia sio mimi na meneja mwenzangu msaidizi ambaye pia anakuja kwa Mushizo, anakuja huku tu njiani siku hiyo hiyo naye akapata ajali ya bodaboda.
Alipokuwa anakuja huko hospitali.
Aje kumwangalia Mushizo akapata ajali ya bodaboda, maana akaishia njiani akarudi nyumbani.
Mm. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo tumepata bahati au fursa ya kuja kumtembelea ndugu yetu DJ Mushizo ambaye hivi karibuni alipata ajali ya moto akiwa nyumbani kwake. Kwa hivi sasa ni ngumu sana kwenda kuzungumza na mgonjwa, lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na meneja wake. Meneja jina linanitokaga sana.
Bwana, mimi naitwa meneja Mkumbange.
Okay. Tumepata bahati ya kuzungumza na meneja Mkumbange kuhusiana na hali ya mgonjwa wetu Mushizo, lakini pia tutapata kufahamu chanzo cha ajali ilikuwaje mpaka ambavyo tukaja kuona kwenye mitandao ya kijamii.
Mkumbange. Yeah.
Behind the camera yuko the Badman Chuda ambaye kila siku anafanya tunaonekana good, tunaonekana vema. Meneja vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari.
Shega.
Bana, poleni kwanza.
Alishapoa sana.
Hapa tupo hospitali ya Amana. Nadhani hii ni time ya kuja kuangalia wagonjwa.
Yeah, ndio muda ushafika saa 10. Yeah.
Kuna sheria wote labda kuja kumwangalia mgonjwa?
Sheria ipo lakini ya kawaida sana kuhusu mgonjwa wetu, haturuhusi mtu yote kuingia kumpiga picha, hapo muangalie tu na kutoka.
Mm. Mm. Kwa nini amruhusu labda mgonjwa kupiga picha au nini?
Kutokana na mazingira ya moto ulivyomfikia, haturuhusu sana watu kumpiga picha kwa sababu tunaposti vitu vya ajabu ajabu mtandaoni, kwa hatutaki kabisa vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Meneja Mkumbange, watu tu kwa mara ya kwanza tuliona tu video mtandaoni.
Yeah. Ndio.
Kwanza aliposti mwenyewe DJ Mushizo akahabarisha umma kwamba nimepata ajali ya moto, ikawa ikidaiwa kwamba ni short ya umeme 1 2 3.
Yeah. Yeah.
Kwa mazingira ya ajali ambavyo kwanza ulikuwepo kipindi ajali inatokea na mazingira ya ajali yalikuwaje?
Ya ajali inatokea sijakuwepo kwa sababu nakumbuka Mushizo mara mwisho tulipotoka kwenye show zetu tuliachana pale airport.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuachana airport tukawa tunawasiliana.
Mlikuwa na project?
Kwa na kazi mbali sana.
Okay.
Kutoka kwenye kazi mkoani huko mbali mno, tumetoka huko tukaachana airport pale.
Mm.
Baada ya kuachana airport akaenda kwake, nikaenda nyumbani kwangu.
Mm. Alikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 8 usiku.
Mm.
Baada ya kuachana pale siku ya kwanza sijaongea naye, siku ya pili alinitafuta usiku wa saa 8.
Mm. Mm.
Meneja vipi? Nikamwambia fresh, inakuaje? Poa. Tukasalimiana tu, hatujaongea chochote. Kesho yake jioni napata taarifa kwamba Mushizo ameungua moto.
Mm. Mm.
Ila chanzo cha moto mpaka sasa hivi hakijajulikana kwa sababu yeye alilala.
Mm.
Baada ya kulala moto kaanza sebuleni studio. Studio imewaka yote. Yeye mwenyewe anashtuka tu moto unamshika kwenye nguo.
Mm. Mm.
Ya, hivi ndivyo ilivyotokea.
Yaani Mushizo ana studio nyumbani kwake.
Anapoishi kwake studio ipo hapo hapo.
Mm.
Ya.
Kwa taarifa labda za majirani au watu wa karibu au hata yeye mwenyewe wakati anatoa ushuhuda wa tukio, hakuna labda kitu chochote labda chanzo ambayo inaweza ikawa simu au laptop ilipiga shoti au na nini?
Ya. Hapana, kwa sababu laptop zote zipo chumbani. Pale sebuleni kupo kweupe tu, kupo kuna mashine zake zingine tu nje za kazi za laptop.
Mm.
Ndio maana short inaonekana kwamba sababu sijui niseme ni switch yenyewe, sijui ni nini, lakini sababu shida ni umeme.
Mm.
Yeah.
Nguo zilishika moto kivipi na kwa nini alichelewa sana kusikia moto ukiwaka chumbani kwake?
Mushizo waga anafanya kazi sana usiku.
Mm.
Na maana ikifika mchana ndo muda wake wa kupumzika. Na maana moto unatokea pale jioni kipindi yeye amelala usingizi wa mzito sana.
Mm.
So Mushizo alivyosafiri hajalala siku tatu zote kwa tupo kazini.
Mm.
Baada kufika hapa Dar pia hajalala.
Mm.
Tuko na show pale Sinza. Kwa hata muda wa kulala kupoana.
Mm.
Kwa hiyo siku apata nafasi ya kulala ni mchana tu. Kwa hiyo moto unapotokea kalala, hana habari yoyote. Yaani anashtuka tu chumba kimejaa moshi na moto umemtawala. Akapiga kelele kwa majirani ndo akamsaidia.
Tumeona Mushizo ameathirika sana na moto. Ni wakati anajishtua alitamaki labda kuokoa baadhi ya vitu vyake, au baada ya yeye kuamka, kwa maelezo yake ni aliamka toka akawa anatafuta jinsi gani ya kujiokoa, kuokoa uhai wake.
Yeah. Yaani baada ya kushtuka kwenye moto akala taruki na atokaje? Kutoka na moto mlangoni kuna moto kote umetawala. Sababu studio ilivyo ni kama sponge yale. Kwa hiyo mlangoni kwa hiyo huwezi kutoka, moto mlangoni kote umejaa moto.
Kwa ajili ya soundproof.
Kwa hiyo akapiga kelele katokea juu ya bati. Watu kuja kumsaidia wamemtolea juu ya bati bwana Mushizo. Yeah.
Wakina nani walimpa msaada wa kwanza Mushizo kumtoa ndani na kumpeleka hadi hospitali?
Ni majirani. Baada ya kupiga kelele, majirani wakatokea wakamsaidia. Yeah.
Anaishi ni sehemu gani?
Sio
Anaishi ni apartment ambazo zina watu wengi au ni nyumba ambazo zinakuwa zimejitenga?
nyumba ambayo imejitenga tu kwa sababu anaishi Tabata pale. Nyumba imejitenga tu, haina watu wengi. Yeah.
Hii ni siku ya ngapi Mushizo yuko hospitali?
Hiyo siku ya nne.
Na hali yake sasa hivi inaendeleaje?
Kidogo namshukuru Mungu anaendelea vizuri, lakini bado ana majeraha ya kutosha. Anaendelea vizuri lakini bado anaumwa.
Na kitu gani hasa labda mkikaa na anadai kinamuumiza zaidi au kinamsumbua zaidi?
Yaani kwanza sauti haitoki vizuri, bado kifua, anapumua, anaongea kwa shida, hata kuongea anaongea kwa shida. Yaani bado haipo sawa kabisa.
Alipata majeraha mgongoni?
Mgongoni, kifuani na usoni kidogo.
Kwa kulala analalaje?
Si anaenda hivyo kwa shida sana kwa sababu mgongoni kote ana bendeji. Analala kwa shida sana.
Nimesikia kuna utaratibu watu wakija hapa hospitali uruhusiwi kuchukua picha, uruhusiwi nini, unaruhusiwa tu kumuona na kuondoka. Kwa nini mmeweka utaratibu huo? Kuna uchunguzi zaidi wa serikali unafanyika dhidi ya chanzo cha moto?
Kwanza Mushizo ni msanii mkubwa au ni DJ mkubwa. Kwa hiyo mtu alipompiga picha huenda kila mtu akapost anachokijua yeye ambacho hakijui. Kwa hiyo anataka maarufu kupitia mtu fulani. Ndio maana tumezuia kuhusu hilo swala kwanza. Sasa turuhusu kabisa hivyo vitu.
Familia ya Mushizo yenyewe inasemaje? Imekubaliana na utaratibu ambao nyinyi tayari mmeweka?
Familia kuhusu Mushizo hawana shida kuhusu swala hilo. Wameridhia kwa sababu sisi ndio tunaishi na Mushizo, wao ni wazazi wake tu. Ila sisi ndio tunaishi naye siku zote, shida, raha, majambo yote tunaandaa naye sisi. Kwa hiyo familia imetupa sisi uhuru kuhusu mambo mengine kama hayo. Tukisema hiki hatutaki basi asema haina shida, tutafanya hivyo.
Okay.
Tupo pamoja kuhusu hilo yani. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unamuona Mushizo akiwa tayari ameathirika na ajali ya moto, ulimuona akiwa hospitali au ulimuona ukiwa nyumbani pale kwake?
Mimi nilikuja hospitali moja kwa moja.
Ulikuja hospitali moja kwa moja.
Yeah.
Na unakumbuka mara kwanza unakutana naye kabisa unamuona, mlizungumza nini?
Yeah. Siku ya kwanza Mushizo mwenyewe kuongea kupo shida. Nakutana naye Mushizo alikuwa anaangalia, mwisho akawa analia tu, ila kuongea hana. Ila siku za vizidi kwenda mbele kidogo ndio tukawa tunazungumza, lakini kwanza kwanza pale kauli ilikuwa shida kidogo. Yeah.
Na mgonjwa mwenyewe ukimuuliza kwa kina anakuambia chanzo cha ajali ya moto bado hajakifahamu.
Afahamu chochote mwenyewe.
Mmefanikiwa kuokoa mali zake zozote chumbani kwake?
Mali ambazo zimepona ni mali za chumbani, sebuleni hamna kilichopona. Vitu vyote vimekufa vya sebuleni.
Chumbani mlifanikishaje kuponesha vitu?
Moto wenyewe ulivyowaka kutoka sebuleni, baada ya kupiga kelele watu kuja kusaidia, wakazima moto. Ndio maana pomtoa Mushizo wakazima na moto pa sebuleni, kukaa salama. Ila chumbani moto hujawahi kufika kabisa. Uliishia sebuleni pale pale.
Mushizo alikuwa amelala chumbani sebuleni?
Chumbani.
Kwa nini moto haukufika chumbani na ameathirika na majeraha?
Wakati anatoka sasa chumbani kwenda kutafuta uhai wake kutoka nje, simwambia njia kupitia ndio ikaa pale.
Okay.
Kwa kaenda mpaka pale sebuleni, akapitia juu kusaidiwa kupiga kelele na kupata ile majeraha.
Okay.
Yeah.
Sawa, meneja, kimtani mtani kumekuwa na story nyingi sana zinazungumziwa kuhusu DJ Mushizo.
Ndio.
Kwanza tukupongeze, Mushizo ni miongoni mwa ma DJ ambao sasa hivi wanaitangaza nchi yetu ya Tanzania vizuri kwenye sanaa yake, kwenye kipaji chake hicho cha muziki, amekuwa akitoa hit song na nini.
Sawa. Yeah.
Ni swala ambalo mnatakiwa kwanza mjipongeze, ni mmepigania sana yeye kufika hapo.
Lakini kingine, kuna story tu mtaani watu wanazungumza, labda pengine inawezekana ni chuki za watu, kwa sababu alipokuwa amefika Mushizo tayari alikuwa ashaanza kutengeneza maadui wengi, kulingana na ukubwa wa jina lake, kulingana pia na status yake na ukubwa wa kazi anazozifanya. Kwako wewe unaamini katika hayo ambayo yanazungumzwa mtaani?
Yaani chuki kivipi kwamba yani
Chuki miongoni mwa watu, labda imani za kishirikina na nini zinahusishwa?
mimi mwenyewe pia na imani hiyo kwamba shiriki inaweza ikawepo kwenye ile jambo, kwa sababu mimi nilipokuja kumwangalia Mushizo narudi zangu nyumbani, pia nilipata ajali
Okay.
njiani. Nilipanda pikipiki, pikipiki bwana imeshapiga kafeli breki, nataka nivunje mguu. Pia sio mimi na meneja mwenzangu msaidizi ambaye pia anakuja kwa Mushizo, anakuja huku tu njiani siku hiyo hiyo naye akapata ajali ya bodaboda.
Alipokuwa anakuja huko hospitali.
Aje kumwangalia Mushizo akapata ajali ya bodaboda, maana akaishia njiani akarudi nyumbani. Kwa hiyo vitu naona kama michezo inaendelea fulani hivi kishiriki, lakini sasa Mungu ni yupo, Mungu atatusaidia sana, tunapambana sana kuhusu hili, tutajua tu mwisho wake itakuwaje. Lakini kwa kweli kama kuna mtu na upo, kuna mtu hapa. Yeah.
Sasa kama meneja sasa tunasikia hasa wasanii wa Singeli, ma DJ wa Singeli, baadhi yao wamekuwa kabisa wakijinasibu kwenye mitandao ya kijamii au wakiongea tu kabisa kwamba mimi siwezi kufanya kazi kabla sijajiandaa na nini. Watu waga wanapitia sehemu fulani kujitengeneza na nini. Mushizo kuwahi kumpitisha kwenye sehemu za hivyo ili awe stable zaidi?
Si hapana, si imani tukopo hatuna kwenye muziki wetu. Sisi tunaomba sana Mungu, na imani hatuna, ila kutokana imeshatokea hili ndio tunajifunza kutokana na makosa, lakini si imani hatuna kuja kupita kokote kufanya mambo kama hali kwenye show, hapana, haijawahi.
Umekaa na Dr. Mushizo ambaye anamhudumia mara nyingi, umezungumza naye?
Naongea mara kibao, naongea mara nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Anakwambia kuna baadhi ya watu pia nimesikia kwamba majeraha ya moto sio rahisi kupona, ni lazima aonekane yule tayari ni msanii, ataishije? Mmeshafikiria the way jinsi ambavyo mnaweza mkarecover hivyo vitu ambavyo vinazungumzika?
Daktari kasema majeraha yanapona kwa haraka sana.
Okay.
Anapona kwa haraka sana. Ndio tulikuwa na utaratibu wa kumhamisha wodi, tumweke wodi nyingine. Daktari akasema acheni ya mambo, mwacheni tu hapa hapa kwa sababu mimi ndo namtibia. Hata mkipeleka kwingine huko mambo yatakuwa ndio yale, mimi ndo nahangaika kumfuata huko. Kwa hiyo mwacheni hapa karibu, nitamwangalia kwa umakini zaidi, afya yake itakaa tu sawa.
Kitu gani hasa labda kilipelekea nyie kufikiria sasa kama mnaweza kumhamisha Odi?
Kutokana na pale alipokaa Mushizo anakuja watu wengi sana. Kwa mfano akija wasanii, kuna baadhi ya wagonjwa sasa wanakuwa na taharuki kutaka kuangalia wasanii wanakuja kumwangalia Mushizo. Hiyo ndio shida inaanza hapo. Na baadhi ya watu wakiingia mle ndani ya udini kwa Mushizo hawataki kutoka. Unajua tukitoka hapa watakuja tu wasanii. Ya, kwa wanakaa na wanashangaa tu ndio waangalie anakuja msanii gani kumwangalia Mushizo leo. Kwa hiyo ndio changamoto, sikutaka kumhamisha pale alipo, tumpeleke sehemu nyingine.
Alikuja Vanilla, baada ya kuja Vanilla nadhani ali publish kupitia mtandao wake wa Instagram, akasema hali ya Mushizo ni mbaya sana, tuendeleeni kumwombea.
Yeah.
By that time Vanilla ana post na alivyokuja kumwangalia ni tayari Mushizo alikuwa ashaanza kuzungumza.
Mushizo anazungumza tena kwa shida. Anazungumza lakini kwa shida sana. Mpaka hivi sasa anaongea lakini kwa shida. Yeah.
Hasa kipi umekichukua kama funzo kwenye hili baada ya kuanza na nyinyi kuhisi hata kuzishirikisha imani za kishirikina?
Bwana, tumejifunza mengi sana kuhusu hili. Kwanza, mganga ni Mungu. Mitishamba ni imani. Kwa hiyo mimi katika imani yetu ilishatokea hivi, tutajifunza kutokana na makosa ilishatokea. Kama kweli mpango ya Mungu, Mungu ndo anaojua. Na kama kweli unakuwa mtu basi tenda kwamba Mungu asitukae sawa tu. Ya hivyo tu.
Mushizo akikaa sawa, nyinyi kama management mmepanga labda kufanya kitu gani kwa ajili yake?
Mzee, hiyo ni ahadi ambayo ni ngumu sana. Vingi vimepanga ndipo atakapokuja kukaa sawa, kwa sababu Mushizo ndo bosi wetu. Ndio kama meneja, lakini Mushizo ndo bosi. Kutoka kwenye show ndo anamaliza kila kitu. Ina maana hapa tumepanga mengi, lakini hapo moyoni siwezi kuongea mbele ya media, ila yapo mengi ambayo tumeongea. Kikaa sawa, tufanye vitu vikubwa sana.
Okay.
Ya, kwa sababu kuna kazi nyingi tunataka tuzifanye, zile zishafanyika. Kuna show za kwenda nje, show nyingi ambazo zimevunjika kwa ajili ya hii ajali. Ya.
Wanasema wasanii hawapendani.
Wasanii mara nyingi wanakutanaga kwenye bata tu, sio kwenye matatizo. By the way, so far wewe tangu uanze kumhudumia Mushizo hapa hospitali, umeona labda wingi wa wasanii wakija kumjulia hali?
Wasanii wanakuja na wengine pia wananipigia simu wanataka kuja niwaelekeze na nini. Kama Divoice alikuja hapa siku ya Ijumaa, kamwona Mushizo akaongea naye. Hata hivyo hata leo nilitaka nije na jeti. Kaniambia atakuja majira ya saa 10 na ili kuja kumwangalia Mushizo. Na maana wasanii baadhi sio wanapendana, baadhi ya wasanii wanapendana. Yeah.
Lakini kuna namna wanajitahidi kufika au ni bado namba wasanii wanaokuja kumwangalia ni ndogo sana?
Watu wanakuja, wasanii wanakuja kuja kumwangalia. Unajua katika binadamu sio tunapendana eh. Yaani sio wasanii, hata kama katika maisha ya kawaida, katika hali ya mtaani. Hamwezi tu mkapendana. Wengine mnachukiana, wewe una huyu, huyu na huyu. Kwa hiyo baadhi ya wasanii wanampenda Mushizo, wanakuja simu wanapiga. Na sio wasanii tu, hata watu wa kawaida, mashabiki, watu ambao wanafanya nao kazi, wanapiga simu. Na Mushizo anaendeleaje hivyo yani. Yaani simu zipo nyingi sana, wanapiga kila wakati. Wengine wanakuja mpaka kumuona Mushizo.
Bado mgonjwa hajafikia labda hatua ya kuchangiwa kiasi chochote kwa ajili ya matibabu yake?
Hapana, sasa tuji mchango bro. Hatujaji mchango mtu wote. Yaani mpaka sasa hivi hatuchangishi hela kwa mtu wote. Na hatutaji mchango wote kwa sababu sio tunajikizi mahitaji yetu. Tunajiweza kumtibu mgonjwa wetu. Kwa hiyo tupo tayari kuchangisha mchango kwa mtu wote.
Endapo itakapofikia hiyo hali mtatuambia pia.
Kama itatokea huko tutaambia, lakini sidhani. Kwa uwezo wa Mungu anaweza kajalia tukalimaliza tu ile. Yeah.
Neno la mwisho kama meneja sasa, na nini take yako kwa wasanii ambao wanajaribu kufanyana vitu vibaya? Hata pia juzi D-Voice nilikuwepo naye, tulizungumza naye, akawa anadhani, akawa anahisi pia hata yeye sauti kutokutoka kwenye ile show aliyofanya Gongo la Mboto, alihisi yani kama kulikuwa na imani za kishirikina.
Yeah.
Nini neno lako kama mtu ambaye yuko karibu?
Kwanza nani alisema hajatoka Divoice?
Nani?
Pateni bwana.
Pateni, Pateni.
Yule kadogo Pateni ndio sasa hajatoka.
Pateni.
Hivi vitu vipo. Shiriki ipo. Hivi vitu vipo, shiriki ipo.
Ila nyinyi kwa upande wenu ndo muamini kama management.
Si kama sisi hatujaamini kama shiriki ipo. Ila tukitoka hapo Mungu akija tukitoka salama. Sisi tunaomba sana Mungu. Unajua kile kitu mpango wa Mungu eh. Hata mchawi mwenyewe pia anaomba Mwenyezi Mungu, kila mtu anaomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini sana Mungu kuliko hata shiriki. Ya, ndio tupo hivyo yani.
Neno la mwisho?
Kwa mwisho ndio hivyo ndugu zangu, tumwombee dua ndugu yetu DJ Mushizo, Mungu amjalie apate kuponya ili aendelee kuishi kazi zake vizuri. Hivyo yani.
Bana, tulikuwa hospitali ya Amana, tumekuja kumwangalia DJ Mushizo. Na bahati nzuri kama nilivyokuambia tumepata nafasi ya kupiga story na meneja yake. Mtaani, mitandaoni kuna zungumzwa vitu vingi ambavyo havina uhalisia. So uhalisia unaotoa wapi? Uhalisia tumeupata kwa mtu wake wa karibu ambaye tumemaliza kuzungumza naye, na imani kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza, kuna vitu vingi ambavyo pia utakuwa ulisikia mtaani lakini meneja kaviweka sawa. Kilichopo na uhalisia ni kitu ambacho kakiongea meneja, kitu ambacho unasikia kwenye mitandao ya kijamii. Kasema huyu ili yule kasema lile, havina uhalisia. Bila tokeni Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini behind the camera ni by the Badman Chuda, na hii ni Manara TV. Have a nice day, man.